Huo huo, kumekuwa na kikao baina ya viongozi wa dini, vyama vya siasa pamoja na upande wa serikali ambacho kimeonekana kutawaliwa na usiri mkubwa juu ya agenda zake. Dr. Bahemu yeye anakuja na taarifa zaidi.
Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali wamelazimika kupiga kambi nje ya hoteli ya Protea Upanga jijini Dar es Salaam, huku wakizuiwa vikali kuingia ndani ya hoteli hiyo. Mapema waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba alidaiwa kuonekana akiondoka katika hoteli hiyo, huku viongozi mbalimbali wa dini pamoja na wengine wa vyama vya siasa wakionekana kuingia na kutoka katika eneo hilo. Naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amezungumza na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa pamoja na kikao hicho cha maridhiano kilichoitishwa na viongozi wa dini, azima yao ya operesheni Ukuta Septemba mosi bado i pale pale.
Waziri asikwepe mamlaka yake, asikwepe wajibu wake, atoe kauli za kuweza kuchukua hatua. Lakini kwa sababu jambo hili limesemwa vivie na rais, ukiondoa waziri, basi Rais Magufuli ajitokeze na kubatilisha kauli yake awali kwamba mikutano ya vyama vya siasa ni mpaka mwaka 2020. Ajitokeze rais abatilishe. Lakini kinyume cha hapo, maandalizi ya ukuta yanaendelea pale pale Septemba mosi, wananchi wajiandae kwa ajili ya ukuta.